Kuna kitu kinanifanya nijisikie vibaya. Sometimes nasema Jux hapewi heshima anayostahili Tanzania. Niamini mimi ninachokwambia. Jux hapewi heshima anayo deserve Tanzania. Of course kuna wasanii ambao wanakuwaga underrated na overrated. Kusifiwa sana alafu kudharaulika au kutokupewa heshima. Mimi Jux yuko underrated. Bongo Juma Jux ni underrated. Watu wanamunderrate tu. Bas, I don't know. So mimi naweza nikadiriki kusema watu hawamention Jux kama wanavyomention Marioo. Wakati Jux ndio kafanya vitu vikubwa kuliko hata Marioo. Mimi naweza nikasema hivi, kuliko hata Harmonize. Upande wa kimuziki. Hiki nakizungumza. Jux kafanya vingi, yani kafanya muziki mkubwa mno. Sawa tunamwandarate. Lakini mimi Jux namrate level ya Harmonize, Rayvanny, Marioo. Yani ni A-list ya wasanii Tanzania na East Africa. Sisi tunamwandarate sana Juma. I don't know why. Lakini trust me, tunamwandarate sana mshikaji. Hatutaki kumpa tu heshima ambayo ana deserve. Kafanya muziki ambao kiukweli ukitaja mwaka 2024 Jux kawapiga mawe wasanii wengi sana. Daddy, me I want you party. Yani nani ambaye, yani angalia tu ile hiti tu ya Daddy. Hiti moja tu Daddy. Ile ya Daddy, yani bro. Okay, sijaja enjoy. Ololufemi. Jux kafanya show Trace Rwanda 2 times mfululizo. Kafanya show ya Trace Rwanda, kafanya show Trace Bongo Zanzibar. Jux kashinda tuzo kubwa Ivory Coast. Ameenda na Priscilla Abidjan wakachukua tuzo ambayo ndio wasanii yeye na Diamond pekee ndio wana hiyo tuzo. Sio unanipata? Jux ndio msanii bora kwa mujibu wa tuzo za Trace zilizofanyika juzi. Jux ndio msanii bora wa Bongo Flava, yani msanii bora kutoka ndani ya Tanzania. Jux katumbuiza show nyingi China. Jux kaenda Paris, kaalikwa na mzee yule CEO wa Hennessy. Yani kahudhuria ma event ya Hennessy kubwa Paris. Jux kafanya show Blue Club Dubai akiwa na Diamond pamoja na Zuchu. Wao pamoja na AY ndio washaye kupanda pale. Jux kafanya vitu vingi vikubwa sana. Lakini sijui wa Tanzania kwa nini wanamuunderrate sana Juma. Sijui kwa nini ya mshikaji wanamuunderrate sana. Kafanya wimbo wa Enjoy. Wimbo wa Enjoy ndio wimbo ambao umepata viewers milioni 100 kwa haraka zaidi Tanzania. Ndio wimbo namba 1 uliopata viewers milioni 100 kwa haraka zaidi. Hata hizo za Diamond ambazo zimefikisha milioni 100, zimefikisha milioni 100 zaidi ya 200, 300, lakini huu ni wimbo ambao kwa mwaka mmoja umetengeneza viewers milioni 100 YouTube. Ni wimbo ambao una streams na plays nyingi Spotify, Audiomack kuliko nyimbo nyingi sana. Ushanielewa? Ololufemi tunaiona hii hapa. Ni wimbo ambao umetrend nje NIGERIA, mataifa Afrika Magharibi and stuff. But ukija kumention Juma Jux Tanzania, watu wanamuona, watu wanamuunderrate, watu wanamchukulia poa sana Juma. Hawampi heshima ambayo ana deserve. Leo hii tunamuona yuko karibu na Diamond. Msanii kama Diamond hawezi kukubali kuwa karibu na msanii ambaye hana impact. Trust me, hiyo tu kwa hapo. Kuwa karibu na Diamond ni sifa. Yaani leo wewe unamwambia mimi msanii fulani yuko karibu na Burna Boy. Watu wanampongeza sana Harmonize kwa sababu yuko karibu na Burna Boy. Sababu sifa, msanii mkubwa. Angalia nyimbo alizofanya na Diamond. Ukiondoa Sugua, Njoo Enjoy, Njoo Ololufemi. Ni nyimbo ambazo sound yake tofauti. Kuna nyimbo imeitwa sio si mimi. Juzi hapa. What a song bro. What a song bro. Jux yani ni msanii ambaye ameamua kusimama na muziki wake wa R&B. Kafanya hizi ya mapiano mapiano, lakini ni msanii wa R&B typical. Wanajisikia vibaya sana tunapokuwa tuna underrate kitu chetu sisi. Jux kaenda NIGERIA, angalia heshima anayoipata. Kaenda NIGERIA, angalia heshima anayoipata NIGERIA.
Kaalikwa kwenye workshop ya Showbiz 101 101 ya Lagos, NIGERIA, ambako kakutana na wasanii wakubwa, kakutana na waandishi wa nyimbo wengi wakubwa, kaenda kutengeneza connection. Mimi naamini kitu kimoja, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kuna siku tutakuja kumheshimu sana Juma, trust me. Lakini watu wanamuunderrate sana mwamba yani. Hata ukiangalia kwenye upande wa lifestyle, hata ukiangalia kwenye aina hata ndinga anazomiliki, basi tumsifie kwenye nini? Ndinga anazomiliki Juma kawachapa wasanii wengi, ana mandinga ya hatari, expensive luxury. Anaishi maisha ambayo ni ya tofauti. So huwa anajiuliza kwa nini watu wanamuunderrate sana Juma? Yaani Juma leo hata akifanya tukio watu hawazungumzi pupu pupu, iwe story kubwa. Kwa mfano, juzi alikuwa kwenye workshop ya hiyo ya Showbiz 101 Lagos, NIGERIA. Kakutana na mastaa wengi sana akina D'Banj, akina nani. Nikuulize swali, angekuwa ni msanii mwingine wa Tanzania ingekuwaje? Blogs, page za udaku, ingekuwaje? Watu wanamuunderrate sana Juma. Trust me. Angalia story yake ya NIGERIA, wala yani watu they don't talk yani kama msanii mwingine. Why tunamchukulia poa msanii ambaye ni wa kwetu sisi, anafanya kazi kubwa? Kwa nini? Niliona baadhi ya mjadala watu wanasema Jux kuwa karibu na Diamond ni kama anashusha brand yake. Wakienda kwa mfano kwenye event, anayeonekana ni Diamond kuliko Jux. Nyie mnaangalia kwenda kwenye event kuonekana. Watu tunaangalia milango kufunguliwa kimuziki kimataifa. Diamond alimshika mkono Juma Jux kumpeleka kwenye Trace ya Rwanda mwaka jana. Kampeleka Blue Club Dubai, wakaperform naye kupitia wimbo wa Enjoy. Wimbo wa Enjoy umempa tuzo nyingi Jux kwa sababu ya kufanya kazi na Diamond. Wimbo wa Enjoy ndio umempa numbers nyingi YouTube na Spotify kwa sababu ya kufanya kazi na Diamond. Sasa nyie mnaangalia kwenye kwanza, Juma kapanda rate, kapanda thamani yake. Kuwa tu karibu na Diamond, thamani yake imepanda. Kuwa karibu na Big, thamani imepanda. Yaani nyie mnataka, yaani mnazungumzia kwenye engo gani labda? Yaani msianze ku criticize, kwanza kuponda tena vitu ambavyo vinafanyika vina impact. Leo hii tunapiga kelele wasanii kushirikiana, wao na umoja. Watu wengine wanaanzisha mijadala eti Juma Jux kuwa karibu na Diamond brand yake inashuka, Diamond anaonekana zaidi kuliko yeye. Nani amekwambia hivyo? Nani amekwambia watu wanatathmini brand za wasanii kwa mfano unaotolea wewe kwa design hiyo? So unavyosema eti Jux kuwa karibu na Diamond brand yake inashuka, inashuka vipi? Inashukaje? Yaani watu msianze kutengeneza hizo story ambazo nonsense kabisa. Jux kuwa karibu na Diamond imempandisha thamani. Imempandishia thamani yake. Yaani hiyo wala tusipinge. Kafika sehemu nyingi sana ambazo hakuwahi kufika. Katengeneza numbers nyingi sana ambazo hakuwahi kutengeneza. So I don't know why watu wanamwandalia. Mimi kiukweli najisikia vibaya sana kuona watu wana. Of course Juma Jux, bro, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wewe fanya kazi. NIGERIA ni kitovu cha biashara ya muziki Afrika. Upo kwenye kitovu cha biashara ya muziki. Akili, Juma, akili yako. Watu wanakuunderrate, lakini kuna siku watu watakupa heshima. Watakupa heshima kubwa sana my brother. Trust me. Hapa mimi na uhakika kabisa vitu anavyofanya Juma, angekuwa anafanya Konde Boy, angekuwa anafanya Rayvanny, angekuwa anafanya Mario, we leo ingekuwa nimesema Diamond na Alikiba siwezi kuwataja. Wale ni next level, wale ni level zingine. Nataja hawa tu. Angekuwa anafanya Harmonize, Rayvanny, Mario, sina nani, ingekuwa ni story nyingine. But unafanya vitu vikubwa, watu wanakuchukulia poa na kuunderrate, lakini trust me bro, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Upo kwenye prime yako. Yaani mimi naweza nasema Juma Jux yupo kwenye prime yake sasa hivi. Yupo kwenye prime yake. Tumia huu wakati ambao una trend kufanya biashara yako ya muziki, kutengeneza connection. Upo NIGERIA, umekutana na waandishi wa nyimbo wengi sana, umekutana na mastaa wengi NIGERIA siku ya jana kwenye Showbiz. Hiyo workshop ya Showbiz. Maana yake ni kwamba umetengeneza connection. Una nafasi ya kufanya kazi kubwa sana my brother. Nimeona the way watu walivyokuwa na kolak, akina D'Banj walivyokupokea. Hiyo ni nafasi kubwa sana kwako ya wewe kukuza muziki wako, kutangaza muziki wako kule my brother. Hiyo ni fursa. Tunasema hivyo, fursa. Kupitia Priscilla umepata fursa ya kuheshimika NIGERIA. Sio rahisi. Unaitumiaje hiyo fursa? Hiyo ni akili yako. Wala sisi hatutaki kuja kukukumbusha.
Unatumiaje hiyo fursa? Ni akili yako. Ili ukirudi Bongo uanze kukuza heshima zaidi. Mimi sina doubt na wewe Juma, my brother. Umefanya kazi kubwa sana, lazima tukupongeze. 2024 umefanya kazi kubwa mno. Kuanzia 2023, 2024 umefanya mziki mkubwa sana. 2025 still unaendelea kufanya mziki mkubwa sana. Mimi naamini sasa hivi uko kwenye prime yako, upo kwenye ubora wako. Na lazima ucheze na hii nafasi, my brother. Big shout out sana my brother Juma JUX. Tuendelea kusapotiana katika nafasi ambayo panahitajika. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar Juma Kabra Samir. Tukutane next time.